Kenya na Uingereza imetia saini mikataba miwili muhimu ya afya katika siku ya tatu ya ziara ya Rais Uhuru Kenyatta nchini Uingereza. Mkataba wa kwanza unahusu ushirikiano wa wafanyikazi wa afya na ulitiwa saini na Waziri wa Leba Simon Chelugui na mwenzake wa Uingereza anayesimamia sekta ya afya Sajid Javid. Mkataba wa pili unahusu uzinduzi wa muungano wa afya kati ya Kenya na Uingereza. Mkataba wa kwanza utawezesha wahudumu wa afya kutoka Kenya na Uingereza kufanya kazi katika mataifa hayo mawili. Aidha, akizungumza kwenye kikao cha kutia saini mikataba hiyo, Rais Kenyatta ameelezea matumaini yake kwa ushirikiano huu utaimarisha uhusiano wa mataifa hayo mawili kutoa huduma za afya kwa wananchi wake.
And as we look to strengthen these bonds, we need to make sure that these opportunities are available to frontline workers too. Healthcare professionals all across the world have been the heroes of the pandemic, and we owe it to them and give them the opportunities that they need to develop.
This MOU will focus on our health systems, strengthening them, supporting each other in health research, but also to increase investment, trade, and partnering also in global health, security and surveillance, but also more importantly for me, in providing opportunities for Kenyan nurses, while at the same time providing training opportunities for those who are still at home, as we work together to develop centers of excellence, both at Kenyatta University, but also at Kisii Hospital.